Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. I'lamu anna Allaha shadidul iqabi wa anna Allaha ghafurur rahim. Ma 'ala rasuli illa al-balagh wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. I'lamu anna Allaha shadidul iqab, tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Wa anna Allaha ghafurur rahim, na hakika yake Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema, anasamehe na kurehemu. Ma ala rasuli illa albalagh, hakuna jukumu la mtume zaidi ya kufikisha alichotumwa. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah anajua mnayoyadhihirisha na anayajua mnayoyaficha. Qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib, sema ewe mtume, hayawi sawa mazuri, hayawi sawa mabaya na mazuri. La yastawi alkhabithu wat-tayyib, hayawi sawa sawa mabaya na mazuri. Walau a'jabaka kathratu alkhabithi, ijapokuwa mabaya mengi yanavutia katika nafsi za watu. Kwa hiyo hata yakikupendeza yanabaki kuwa ni mabaya tu. Fattaqullaha ya ulil albabi, kwa hivyo mcheni Allah enyi watu wenye akili. Kama mna akili msihadaike na vinavyovutia katika nafsi mkasema bila shaka havina tatizo, vinabaki kuwa ni vibaya tu. Kwa hiyo muogopeni Allah kwenye hivyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasu'ukum, musiulize maswali ambayo mkijibiwa jawabu zake zitawakera. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tasalu an ashiyaa, musiulize ulize masuala ya ovyo. In tubda lakum, mukijibiwa maswali hayo, tasuukum, mtakereka. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran, na mkiendelea na dasturi yenu ya kuuliza uliza masuala ya ovyo kwa mtume wakati Qur'ani bado inateremshwa, tubdalakum, mkimuuliza mtume ataletewa jawabu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kimefichikana kitafichuliwa, na vingine vimefichikana, kufichikana kwake ni kheri kwenu, vikifichuliwa itakuwa ni matatizo. Ndio hiyo tasukum, jawabu zake maswali mnayouliza zitawakera. Afa Allahu anha, kwa wale waliokushauliza Allah keshasamehe. Wallahu ghafurul halim, na Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Tunaondokea hapo kwenye aya 98. Ya'lamu, tambueni, anna Allaha shadidul iqab, tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Wa anna Allaha, na hakika ya Allah, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema. Ya'lamu ayuha nnas, tambueni enyi watu, anna Allaha shadidul iqab, kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Liman asahu, kwa yule atakayeondoka hapa akaenda kwake kamuasi, atamuadhibu sana.
Maana ni mkali wa kuadhibu. Liman asahu, ni mkali kwa wale waliomuasi. Wa annahu, natambueni pia yeye Allah huyo huyo, ghafurun rahimun, ni mwenye kusamehe sana na mwenye rehema. Liman taba wa ataa wa anaba, kwa yule anayetubu makosa yake akatii amri zake na akarejea kwa Mola wake. Kama alikuwa kaasi anafanya sivyo, kabadilika sasa anafanya ndivyo. Mtu kama huyo anayebadilika, Allah anakuwa ni mwepesi kumsamehe na kumrehemu. Lakini anaendelea na makosa yake mpaka anaondoka nayo, Allah ni mkali wa kuadhibu, atamwadhibu. Fala tayasanna niqmatuhu wala tut'imannakum rahmatuhu, kwa sababu kajitangaza ni mkali wa kuadhibu, msikate tamaa na rehema zake, mkasema mimi madam nimemkosea Mola wangu ataniadhibu tu. Adhabu kweli zipo na ataadhibu, lakini kwa sababu umekosea usikate tamaa, fursa ipo, tubu, jirekebishe, ufanye mazuri badala ya mabaya, uelekee kwa Mola wako. Wala tut'imannakum rahmatuhu, lakini pia rehema zake zisikupeni matumaini ukasema mimi nishamtii sana Mola wangu kwa kufanya mazuri mengi, mabaya yangu mawili matatu tu atansamehe, kwa hiyo haina haja ya kutubu wala nini, mimi Muislamu mzuri nishafanya ibada sana kipindi kirefu, kwa hiyo mimi niko tayari kwenye rehema za Allah. Uogope kuondoka hapa vibaya, na ili kuhakikisha unaogopa kuondoka duniani vibaya, kuwa na desturi ya kutubu, kuomba msamaha, kukithirisha mema, kujitahidi kuacha mabaya, na huku uwe na tabia ya kuomba msamaha, kutubu. Aya inayofuata, ma ala rasuli ila albalagh, hakuna jukumu la ziada kwa mtume zaidi ya kufikisha alichotumwa. Yani laisa ala rasuli illa adaa risalati, laisa ala rasuli illa adau risalati, hakuna jukumu la ziada kwa mtume ila kufikisha alichotumwa. Wa tablighu shari'ata, na kufikisha ile sharia, awaelekeze watu vipi kuendesha mambo yao, vipi kuhukumiana kwenye jinai. Waqad balagha ma wajaba alaihi, na hakika kazi hiyo mtume ameifanya, kafikisha yale ambayo ilikuwa ni wajibu wake kuyafikisha. Fala udhra li ahadin fi tafriti, hana dharura mtu yoyote atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu amefanya tofauti na alivyofikisha mtume. Mtume akishafikisha, wewe ukienda na yako uliyoyafanyia marekebisho, uliyoyaboresha, yakipingana na aliyokuja nayo mtume, huna udhuru. Maana Allah amesema wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, tutakuja kuwahoji vizuri watu tuliowapelekea mitume na tutawahoji vizuri mitume wenyewe. Sasa wewe umefanya mambo yako, ndani yake mna ubunifu, iwe ubunifu wako mwenyewe au ubunifu wa watu ukaupenda ukafanya. Akaja akaulizwa mtume, hivi ndo ulivyowafundisha? Anakataa, asema la, sikuwaambia hivyo. Basi hata kama mwenyewe uliliona zuri ulilolifanya, madam halikuwafiki alichofundisha mtume au alichofikisha mtume, hilo litakuwa ni kosa, na kosa hilo halimhusu mtume, litamhusu mtendaji aliyekhalifu mwenendo wa mtume. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah anayajua mnayoyadhihirisha na anayajua mnayoyaficha. La yakhfa alayhi shay'un min ahwalikum wa a'malikum, hakuna jambo mnafanya likajificha mbele ya Allah akawa hakulijua katika hali zenu na katika matendo yenu. Wasayujazikum alaiha, chochote mnachokifanya leo hapa atakuja kukulipeni kwa mujibu wa mlivyofanya. Qala Abu Hayani, mwana wa chuoni Abu Hayani amesema, aljumlatu fiha tahdidun, sentensi hii ndani yake mna makamio, yani Allah anakemea sana. Idh akhbara taala, kwa sababu Allah ametujulisha annahu muttali'un ala hali al-abdi, anaifahamu vizuri hali ya kila mja wake, dhahiran wa batina. Allah anamjua kila mja wake nje yake na ndani yake, siri yake na dhahiri yake. Fahuwa mujazihi ala dhalika thawaban au iqaba, Allah atakwenda kumlipa mja wake siku ya malipo kwa mujibu wa alivyofanya. Atamlipa thawabu zake au atamlipa adhabu kwa sababu ya makosa yake. Qul la yastawi alkhabithu wat-tayyib, sema ewe Mtume. Mtume kaamrishwa atufikishie na hili nalo. Qul, sema ewe Mtume, la yastawi alkhabithu wat-tayyib, hayawezi kulingana baya na zuri. Mwingine hufanya baya lake akasema mbona linafanywa sana, watu wengi wanafanya na haijawa chochote. Kwa hiyo hata Allah mwenyewe kwa hili anasamehe, hili analichukulia. Basi likafanywa, likarithiwa, likarithiwa na vizazi na vizazi, likawa linaendelea tu. Watu kwa sababu Allah hakurupuki akaadhibu baada ya kukosea pale pale, wanaona kumbe halina tatizo. Kama ilivyo zinaa sasa hivi shakuwa kawaida tu, mpaka watoto wadogo waliovunja ungo hawasubiri kuolewa sasa hivi, kawaida. Lakini kufanya jambo mpaka mkalizoea mkasema halina tatizo, kumbe sio baya. Kwenye kitabu cha Allah limetamkwa ni baya, litabaki kuwa baya tu vile vile, hakuna mabadiliko. Hata kama mnaona Allah akasiriki akaatia adabu haraka haraka, bado linabaki kuwa baya tu, haliwezi kuwa sawa sawa baya na zuri. Walau a'jabaka kathratul khabithi, ijapokuwa kimaumbile mabaya mengi yanavutia, mabaya mengi yanapendeza katika nafsi za watu, yatabaki kuwa ni mabaya japo mnayapenda. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, la yatasawa, hayawezi kufanana yakawa sawasawa, alkhabithu wattayibu, jambo baya na jambo zuri hayawezi kufanana. Walau ajabaka ayuha samiu, hata kama litakupendeza au litakuvutia ewe unayesikia maneno haya, hata kama yatakupendeza au yatakuvutia, kathratul khabithi, maovu mengi yatabaki kuwa ni maovu, hayageuki kuwa mema. Wa huwa mathalun darabahu Allahu, na huu ni mfano amepiga Allah mfano, litamyizi baina alhalali walharami, wa kumwezesha yule mwenye akili awe na uwezo wa kupambanua baina ya halali na haramu. Shaambiwa hili jambo haramu, hili limekatazwa, hili halipendezi kwa Mola wako. Hata kama unaona linapendwa na wengi, linafanywa sana, linakaririwa, halibadiliki likawa zuri, linabaki kuwa baya vile vile, hata kama linawapendeza. Walmutiu walmuasi, na hawawezi kuwa mbele ya Allah ni sawa sawa, mtu anayetii amri zake na anayeasi amri zake. Kwenye mchanganyiko wa kimaisha tunachanganyika, tunafanya mambo yetu ya kijamii kama kawaida. Anaweza kufa mzee wa mmoja wetu, tukenda mazikoni, yule mtoto wa marehemu yeye haingii msikitini kumswalia baba yake, na alishazoeleka. Watu wengi wajibu wao wamuombee dua mwenzao. Swala ya maiti haina rukuu, haina sujudi, haina mambo mangojo ngojo yoyote, hawaswalii maiti.
Wamezunguka nje, wanatia stori, wanacheka, wanafanya mambo mbalimbali. Lishazoeleka na hilo, lakini bado linabaki kuwa ni tatizo, ni baya tu. Na anayetekeleza maamrisho ya Allah na asiyetekeleza maamrisho ya Allah, japokuwa wanachanganyika kwenye maisha ya kawaida kwenye jamii, tofauti baina ya hawa ipo tu, mmoja mzuri, mmoja mbaya. Kwa hiyo hawawi sawasawa, almutiu walasi. Mtu anayetii maagizo ya Allah hawezi kuwa sawasawa na mtu anayeasi maagizo ya Allah. Tofauti watu hawa, japokuwa ni marafiki, wanatembea pamoja, wanafanya kazi zao pamoja, mbele ya Allah hawa ni tofauti. Waradiu waljayid, kitu kibovu na kitu kizuri vinabaki kuwa tofauti tu, haviwezi kufanana. Wasema watu washazoea kuchanganya hivi vitu, lakini hiki kibaya, hiki kizuri. Kwa mwenye akili lazima awe na uwezo wa kutofautisha, kuchagua rafiki, huyu rafiki mzuri, huyu rafiki mbaya. Kwa hiyo sitaki rafiki mbaya, hata kama anavutia handsome, lakini mbaya, hawawezi kuwa sawa sawa. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, al-lafdhu, tamko lilivyo katika aya, amun fi jamii al-umuri, hili lina apply mambo yote, kama ilivyosemwa, la yastawi al-khabithu wat-tayyib, zuri na baya hayawezi kuwa sawa sawa. Hii ina apply kila mahala, kama alivyochanganua shekhe hapa. Mtu mzuri na mtu mbaya hawi sawa, amali njema na amali mbaya haziwezi kuwa sawa sawa, kitu kizuri na kitu kibaya haviwezi kuwa sawa sawa, mambo yote. Allafdhu amun fi jamii al-umuri, tamko lina apply mambo yote. Yatasawwaru fi al-mukasib, fil makasib, mambo yote ambayo yutasawaru fil makasib, yale ambayo yanaweza kupewa sura, kushepiwa katika mambo yetu ya kawaida tunayoyafanya kwenye jamii zetu. Yako tofauti, yako yanayokubalika na yasiyokubalika, yako mazuri, yako mabaya, yako unapata thawabu na mengine unapata dhambi, ingawaje watu wengi wanayapenda yale yanayopatisha dhambi. Sasa wewe kama una akili ujue kuchagua, hili linaniongezea mizigo na achana nalo, hata kama lina washabiki wengi, achana nalo kama una akili. Lakini kwa hiyo fil makasibi, kwenye machumi, wal a'mali, kwenye matendo tunayotenda, wanasi, na kwenye michanganyiko ya watu. Watu pia hawafanani, wako wazuri na wabaya. Wal maarif, hata elimu, kuna elimu zenye manufaa na elimu zisizokuwa na manufaa. Wal maarif min alulumi wa ghairiha, ujuzi katika taaluma zetu tunazosoma, kuna elimu zenye manufaa na kuna elimu zisizo na manufaa. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini ni rahisi na nyepesi kwa aliyerahisishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuchagua na kuweka umuhimu, ukasema mimi nitadili na hili, hili ninalikataa. Wengi tunafeli, tunafuata mkumbo. Lina ubaya gani? Mbona linafanywa na wengi, na mimi nitakuwa miongoni mwa hao wengi. Inafahamika eh? Kwa hiyo madamu wengi wanafanya, kifo cha wengi harusi. Kama dhambi na mimi nitapata, haina tatizo, unajiunga. Falkhabithu, jambo baya au mtu mbaya au kazi mbaya au elimu mbaya. Min hadha, katika masala haya, falkhabithu min hadha kullahu, mabaya katika yote yaliyoainishwa hapo, la yuflihu wala yunjib, hayamfikishi mtu kwenye mafanikio, wala mtu hanufaiki nayo, hakuna mafanikio wala manufaa. Wala tahsan lahu aqibatun wa in kathura, wala hayampi mtu mwisho mwema hata kama yatafanywa kwa wingi. Mabaya yatabaki kuwa mabaya. Hawezi kufaulu mtu ambaye kajiengeji kwenye mabaya tu. Watayibu, na mazuri, wa in qalla, hata kama yatakuwa machache, nafiun, yanakuwa ni yenye manufaa. Mabaya ni yenye hasara, yana madhara, hata kama yanafanywa na wengi. Pamoja na wingi wao wafanyaji watakuwa wako katika matokeo mabaya. Lakini mazuri, watayibu, mambo mazuri, wa in qalla, hata kama yatakuwa ni kidogo machache, nafiun, yanakuwa yana manufaa. Ukijua ili jambo zuri, hata kama dogo, dili nalo ndo unawekeza, unadunduliza, hilo lina manufaa. Hamidun, halafu huwa linasifiwa, yani madam linapendeza, lina manufaa, litakuwa linasifiwa. Jamilun, jambo hilo litakuwa ni zuri. Jamilul aqiba, litakuwa lina mwisho mzuri. Madam ni zuri, litakuwa lina mwisho mzuri, atasifiwa mwenye kulifanya na litampa manufaa. Wakala Abu Hayyan, mwanawachuoni mwingine Abu Hayyan amesema, adhahiru, kinachoonekana wazi dhahiri, anna alkhabitha wat-tayyib, hakika ya kitu kibaya na kitu kizuri, au baya na zuri, amani, yamezungumzwa mabaya na mazuri kwa ujumla wake. Fayandariju tahtahuma, ukifanya mchanganuo chini ya mabaya na mazuri utapata almalu wa haramuhu, utapata almalu wa haramuhu, jinsi tunavyochuma mali na uharamu wa kuchuma kwetu na kumiliki kwetu. Wa salihul amali wa fasiduhu, na kwenye utendaji utakuta matendo tunayoyafanya yako mema na yako mabaya. Kwa hiyo mali unachuma vizuri na unachuma mali vibaya, unamiliki mali nzuri na unamiliki mali mbaya, na amali vile vile unafanya amali njema na unafanya amali mbaya, wewe mmoja. Wajayidu nasi wadarithuhum, na katika community, kwenye jamii utawakuta watu wema na watu wabaya vile vile, lakini wakiwa wamechanganyika wote unahesabu ni watu tu. Allah ndo anajua katika mchanganyiko huo wepi watu wema na wepi watu wabaya, na wewe mwenye akili uwe na uwezo wa kupambanua hao watu, nani awe kwangu rafiki na nani nimkalie pembeni kidogo, nikitengeneza urafiki naye ataniambukiza. Wa sahihu alaqaidi wa fasiduha, na kwenye aqida, itikadi, kuna itikadi sahihi mtu anakuwa nayo moyoni, lakini mwingine moyoni mwake mna itikadi sio sahihi, mbaya. Allah kazungumza maneno mawili tu, kasema la yastawi alkhabithu wat-tayyib. Wewe tena akili kichwani mwako uwe na uwezo wa kuchagua zuri na baya, hayawi sawa sawa bwana. Ukijiamulia kung'ang'ania mabaya unajiharibia mwenyewe. Kwa hiyo itikadi pia ambayo ni nia ya mtu na anavyoitakidi moyoni, ziko njema na mbaya. Wanadhiru hadhihi alaya, na aya inayofanana na hii tunayoisoma, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah inayosema walbaladu tayyibu, mji mwema, au walbaladu tayyibu, ardhi njema, yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, kinachopandwa hapo kinamea, ardhi hiyo hutoa mazao yake yaliyopandwa hapo kwa idhini ya Mola wake. Ardhi nzuri. Walladhi khabutha, na ardhi mbaya, ardhi mbaya, la yakhruju illa nakida, haioteshi isipokuwa vitu vibaya tu. Ni ile ile, havifanani kizuri na kibaya.
Fattaqullaha ya ulil albab, kwa hivyo mcheni Allah enyi watu wenye akili. Fattaqullaha, basi mcheni Allah. Kumcha Allah ni kuwa na uwezo wa kufuatilia maisha yako, kuchagua lipi linatakiwa na lipi halitakiwi, lipi napata thawabu, lipi ninapata dhambi. Kwa hiyo uchague yale yanayotakiwa, yenye thawabu, yenye kheri, yenye manufaa, ndo kumcha Mungu. Na uogope kufanya yale ya shari, mabaya, yenye dhambi, yenye adhabu, ndo kumcha Mungu. Nyinyi ingawaje mko huru na mmepewa khiari, mna uwezo wa kufanya lolote lile lililokatazwa, uwezekano wa kulifanya upo, lakini kama mna akili, nyewe wenye akili, mcheni Allah kwa kuogopa yale asiyoyataka na kuto kuacha yale aliyohimiza. Fattaqullaha ya ulil albab, mcheni Allah enyi wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Mafanikio yenu ndo yamo humu humu kwenye kufanya, kudunduliza dunduliza, kwa kutwa mara umefanya maovu 300, we unayadharau madogo madogo, lakini hizo ndogo ndogo ndo zinajaza kikapu. Nasema mimi sifanyi madhambi makubwa, lakini hizo ndogo ndogo zinajaza kapu, unaongeza mzigo. Kwa hiyo ili ufanikiwe, mche Allah, ogopa yale ambayo yana matatizo na usije ukaacha yale muhimu uliohimizwa sana. Ukiamrishwa tekeleza, ukikatazwa achana na ulilokatazwa, kama Mtume alivyosema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, jambo lolote mimi ninalokukatazeni liacheni. Wama amartukum bihi, na lolote ninalokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika yamewaangamizisha wenzenu waliopita kabla yenu, kathratu masailihim, kuhojihoji kwao sana. Wanajifanya wana akili sana, wanayadadisi mambo, halafu jawabu wanazozipata kwenye akili zao wanaona ndo sahihi. Wakiziona jawabu zao kwa akili zao ni sahihi, wakhtilafuhum ila anbiyaihim, maamuzi yao kwenye utendaji yanatofautiana na walivyoagizwa na manabii wao. Hii ndo sababu wakaangamizwa. Kwa hiyo na nyinyi muogope kufanya hivyo. Fatwa nyingi mnazotoa kutoka kwenye akili zenu zitawapoteza. Fattaqullaha ya ulil albabi, muogopeni Allah enyi watu wenye akili, la'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Fattaqullaha bimtithali awamirihi, mcheni Allah kwa kutekeleza aliyowaamrisha. Yani kama kakuamrisha hutekelezi amri yake, hilo ni kosa, ndo tayari hapo ushafanya baya. Kuamrishwa jambo ukakataa, swali hutaki, usidhulumu hutaki kuacha dhulma, unajitia matatizoni. Kumbukumbu za utendaji wako zipo, yote yanarekodiwa, halafu utakuja kulipwa kwa mujibu wa ulivyofanya. Fattaqullaha, basi muogopeni Allah, mcheni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maagizo yake, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na aliyowakataza. Akikataza jambo komeni, akiamrisha jambo msilidharau, tendeni. Kutokutenda uliloamrishwa ni kosa, na kufanya ulilokatazwa ni kosa pia. Kwa hiyo mcheni Allah, msijivunie makosa kila siku. Ya dhawil uquli, enyi wenye akili, lituflihu, ili mpate kufanikiwa, watafuzu, na mpate kufuzu, biridwanillahi wan-naimi almuqimi, mpate kufuzu kupata radhi za Allah na neema za kudumu peponi. Kama mnataka pepo muwe makini kuitafuta, mkifanya tofauti hamuipati ng'o. Aya ifuatayo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, la tasalu an ashyaa, musiulize ulize mambo. In tubda lakum, mukijibiwa maswali yenu hayo, tasukum, jawabu zake zitawakera.
An Ibn Abbas qala, sababu za kushuka aya hii amesimlia Abdullah ibn Abbas akasema hivi: kana qaumun, walikuwa watu wao wakati mtume yuko hai. Kana qaumun, walikuwa watu, yasaluna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, wanapenda kumuuliza mtume sallallahu alayhi wasallama istihzaan, maswali ya ovyo ovyo ya kejeli kejeli tu. Mtu anauliza anataka elimu, taaluma, afahamu, sawa. Lakini mwingine anasema huyu jamaa tena makini, ukimuuliza lolote anajibu. Basi tena wanauliza masuala ya ovyo ovyo tu. Weshakuwa tena wanacheza shere, hawaulizi masuala ya kitaaluma. Fayaqulu rajulu, kwa mfano mtu anaweza kwenda kwa mtume akauliza hivi, man abi, ewe mtume, mie babangu nani? Sasa baba yako humjui? Kama humjui baba yako sikausha tu mpaka uambiwe wewe mwana haramu ndo uridhike. Mnaona mfano, kama wewe mwenyewe mpaka hapo humjui baba yako, bora nyamaza kimya, usiyatafute mengi, baki kimya, linda heshima yako. Kwa mtu anakwenda kwa mtume amuulize mtume, hebu nipe mie historia yangu, nimepatikanwa vipi? Man abi, nani babangu? Wayaqulu rajulu, na mtu mwingine anauliza, tadhillu naqatuhu, pengine labda mnyama wake kapotea, anakwenda kumuuliza mtume, mnyama wangu, ngamia wangu kapotea, yuko maeneo gani, nitampataje? Maana mtume huyu anashushiwa wahi. Kwa hiyo swala lolote wewe uliza tu. Aina naqati, ngamia wangu yuko wapi? Anauliza. Fa anzala Allahu, Allah akaweka discipline, akashusha aya hii, ya ayuha nasu, enyi watu. Na yuko mtu aliuliza suala hili, babangu nani? Kweli mtume akamjibu, baba yako ni fulani, yuko mahala fulani. Baba wenyewe wa ovyo ovyo, hana mpango wowote, tena kapatikana nje ya ndoa. Sasa si aibu hiyo, fedheha mbele za watu? Ah, kumbe baba yake ndo yule yule anaokota makopo. Unaona eh? Kwa mfano nasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tasalu an ashiyaa, mambo mengine msiulize, msiulize mambo intubda lakum, ambayo mkijibiwa tasuukum, jawabu zake zitawaudhi. Sio kila kitu unauliza uliza tu. Masuala mengine hata kama utajibiwa, jawabu yake kwako haitakuwa nzuri. La tasalu rasula, musimuulize mtume, an umuri la hajata lakum, kuhusiana na mambo ambayo hata haina haja kuyaulizia. Musimuulize mtume mambo ambayo hayana haja kuyaulizia. La tasalu rasula an umuri la hajata lakum biha, musimuulize mtume kwenye mambo ambayo wala hamna haja nayo, basi tu mnafanya fujo, mnapoteza dakika. Wako watu wenye haja ya kuuliza vitu vya msingi, mnawablock kwa masuala yenu ya ovyo. In dhaharat lakum saatkum, masuala ambayo mkijibiwa jawabu zake zikidhihiri kwenu, matokeo yake mnachukia, mnakereka. Qala Zamakhshari, mwanawachuoni Zamakhshari alipotafsiri aya hii kasema, la tukthiru mas'alata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, musikithirishe masuala kumuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, hata tasaluhu an takalifa shaqatin, mpaka mkawa mnamuuliza kwenye taklifu ngumu, mambo ambayo wala hayakuwa na haja.
Takalifa shaqatin alaikum, mnamuuliza taklifu ambazo ni ngumu kwenu. In aftakum, kwa mtume hakuna gumu, kwa sababu yeye analetewa majawabu. Lakini tatizo ni kwamba akikupeni ufafanuzi wa masuala yenu, in aftakum biha, akikujibuni hayo masuala yenu, wakallafakum iyaha, na akakukalifisheni sasa muwajibike kwenye masuala hayo, taghummukum watashuqa alaikum, itakuwa kwenu ni mzigo na yatakupeni ghamu, jakamoyo, hamtakuwa na raha, simanzi, haya, aibu. Watandimu ala suali anha, kitakachozaliwa mtajuta, kwa nini nimeuliza? Si umeyataka mwenyewe, alafu nakuja kwa nini nikauliza? Sasa kuwa na akili, sio unauliza uliza masuala hayana mbele wala nyuma, wala hayana haja, hayakusaidii wewe wala hayamsaidii mwingine. Msiulize ulize masuala, kuweni werevu kuuliza swala ambalo hili panapatikana manufaa. Wa in tasalu anha, Allah akatoa onyo au angalizo. Sio kwamba mnakatazwa kuuliza, ulizeni, lakini katika kuuliza kwenu muwe muna akili, msiulize masuala ambayo in tasalu anha, kama mnamuuliza mtume wa Allah, hina yunazzalu alquran, wakati huu Qur'ani inashuka na anayeshushiwa ndo huyu mnayemuuliza, tubda lakum, hayo mnayouliza mtapewa jawabu tu. Maana msije mkamuuliza msema kumbe si mtume kweli, mambo mengine hayajui, ataletewa jawabu. Lakini jawabu nyingine kwenu nyinyi zina kera, zina mashaka, mkiuliza mtaletewa jawabu wakati Qur'ani inashuka. In tasalu an hadhihi takalif, mukiuliza kuhusu takalifu kama hizi, alasba, ambazo ni ngumu, fi zamani nuzuli alwahi, wakati ambapo wahi unateremka, tadhharu lakum tilka takalif, zitadhihiri kwenu takalifu hizo, allati, takalifu ambazo tasuukum, zitawakera. Fala tasalu anha, musiulize ulize masala ya aina hiyo. Mfano mmoja, kuna sahaba huyu wa Mtume Abdullah ibn Amr ibn al-As alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akataka aidhinishiwe. Sasa jambo unalokwenda kuliomba kwa Mtume uidhinishiwe, ukubaliwe, akikuidhinishia inakuwa ni wajibu, usiliache. Ukiliacha ushapata dhambi. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akaomba, ya Rasulullah, mimi ni mtu mwenye afya nasiha, na kweli wakati huo kijana mdogo bado, naomba uniruhusu nifunge umri wangu wote nisipumzike. Usiku sinakula mimi, mchana mimi maisha yangu yote mchana nitakuwa ninafunga tu. Akaambiwa hapana, funga siku tatu tu kila mwezi, na uwezo wa kufunga zaidi hapo, yani funga za sunna hizo. Ramadhani ndo wajibu, mwezi mzima unafunga, lakini funga za sunna, maisha yangu yote nataka mie nifunge kwa ajili ya Allah. Tena anaenda kuliomba mahala pabaya kwa mtume wa Allah, na mtume alikuwa ana rehema, ana huruma kwa waumini. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume binadamu mwenzenu, mtu kama nyie, lakini tofauti yake ni kwamba kapewa heshima, cheo cha kuwa yeye ni mtume rasulu. Harisun alaikum azizun alaihi ma anittum, mtume wenu huyu jambo lolote ambalo kwenu ninyi litakuwa lina mashaka kwake yeye ni mzigo. Kama jamii fulani ina shida, shida iliyowahusu watu fulani mahala fulani, yeye inamnyima usingizi mpaka atatue. Alikuwa ni mwenye huruma kwa watu.
Azizun alaihi ma anittum, linalokupeni nyinyi mashaka kwake yeye ni mzigo mkubwa, hana raha. Hata nyie wenyewe mnaweza mkawa mna unafuu, mmelizoea, mnastahimili kuliko yeye. Harisun alaik, harisun alaikum, ana pupa ya kukutakieni mafanikio waumini, wafuasi wake. Bilmuminina raufur rahim, tena kwa waumini mtume wenu ni mpole mwenye huruma. Ni majina katika majina ya Allah kapewa mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake. Raufun ni jina katika majina ya Allah, Rahimun ni jina katika majina ya Allah, kasifiwa nayo mtume na Mola wake. Sasa alikuwa hapendi kumpa mtu jukumu ambalo lina mashaka, na Mama Aisha alikuwa anasema ma khuyira Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama baina al-amraini illa akhadha billati aisarahuma, hajakhiarishwa mtume na Mola wake baina ya mambo mawili, chukua hili au hili, lakini anapopewa achague moja kati ya mawili, huchagua lile jepesi lao, dogo lao, akaliamrisha kwa umma wake. Wakati ukichukua kubwa na value, thawabu, thamani ya kazi inakuwa kubwa vile vile, yeye huchagua dogo kwa sababu kujua wao watu wasije wakachoka, lisije likawashinda, anawapa lile dogo, wakiliweza pia litakuwa limewatoa. Sasa kwenye masala ya takalifu, huyu bwana akaenda kuomba aruhusiwe umri wake yeye wote awe anafunga, yani asipumzike hata siku moja mchana, na mwenyewe kajihakikishia anao uwezo wa kufanya hivyo. Anadanganyika kwa sababu wakati ule kijana. Mtume akaambia hapana, usifanye hivyo, japokuwa uwezo unao, lakini usifanye hivyo. Funga siku tatu tu katika kila mwezi, mwezi mzima funga siku tatu za sunna, nyingine kula. Naweza Rasulullah? Akaambia basi funga kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Ndani ya mwezi zimo Jumatatu na Alhamisi ngapi? 8. Siku 8 hizo atakuwa anafunga. Siku tatu ndani ya mwezi haimo hiyo Jumatatu na Alhamisi. Pengine mwenyewe zile siku tatu mwezi ulipokamilika, ayamun bidh, nitafunga, inatosha. Basi funga Jumatatu na Alhamisi. Ni wiki 4 hizo kwenye mwezi, kila wiki inayo Jumatatu na Alhamisi, atakuwa akapata siku 8 ndani ya mwezi. Naweza zaidi ya hapo? Akaambia basi funga funga ya Daudi. Daudi alikuwa anafungaje? Daudi kafunga nusu ya umri wake. Siku moja anafunga, siku moja anakula mchana, siku moja anafunga, siku moja anakula mchana. Kwa hiyo kama aliishi miaka 100, miaka 50 kafunga, miaka 50 kala mchana, nusu kwa nusu, na hakuna tena funga zaidi ya hapo, sikuruhusu. Basi akachukua hiyo ya kufunga siku kufunga siku kula mchana. Na Mtume akampa sababu, akaambia sasa hivi kijana utaweza, lakini ninachoogopea Mungu asijekuwa akakuandikia umri mrefu ukafika uzeeni. Maadamu umeliomba kwangu, itabidi ulitekeleze tu, wajibu kwako itakuwa, na hutoweza. Na kweli alipewa umri mrefu huyu bwana mpaka akazeeka, ikawa tena taabu kwake kufunga, akajuta. Nasema lau kama sikuliomba ili jambo mwenyewe kwa Mtume, ningepumzika. Siwezi kukaa na njaa muda mrefu. Lakini kwa sababu alipolichukua anawajibika alitekeleze, asipolitekeleza kakhalifu, akaenda nalo hivyo hivyo tu. Mzee lakini akabidi afunge, siku moja afunge, siku moja ale mchana. Binadamu si samaki, kila ukizeeka mambo yanabadilika. Miguu yako mwenyewe unaiona mizito sometimes, inagongana gongana yenyewe tu njiani.
Wima huwezi kusimama, unapinda hivi, halafu unataka mambo makubwa makubwa, na mtu wenyewe dhaifu. Kwa hiyo hii sio kwamba hampendelewi mpate kheri, lakini na hali zenu zinazingatiwa ndani yake. Kwa hiyo akaambiwa mkiuliza uliza maswali yenu wakati Qur'ani inashuka, bado wahi unateremka, atapepewa jawabu za maswali yenu huyu mtume, lakini jawabu zake zinaweza zikaja zikawakera. Afallahu anha, Allah ameshayasamehe hayo mliouliza. Yani afallahu an masailikum, Allah keshasamehe hayo maswali ya ovyo mliouliza. Na unauliza swali wakati mwingine alafu unapata dhambi, unamkasirisha Allah aliyemtuma mtume wake. Lakini akaambia hayo mliokushauliza nimeyasamehe, lakini msirudie tena, msiendelee na tabia hii. Afallahu an masailikum as-salifa, Allah keshasamehe masala yenu mlokushauliza. Allati, masala ambayo la darurata laha, hayana ulazima wa kuuliza. Msiulize vitu vya ovyo ovyo mkapoteza wakati bure, na wakati mwingine mkajiudhi na nyewe wenyewe. Afallahu an masailikum salifa allati la darurata laha, Allah ameshasamehe masala yenu mliouliza, masala ambayo hayakuwa na ulazima wa kuulizwa. Watajawaza an uqubatikum, na kwa hayo Allah keshafuta adhabu yake, hatowaadhibu kwa masala hayo kwa sababu keshayasamehe. Tajawaza an uqubatikum al-akhrawiyya, Allah keshasamehe, kaondoa adhabu yenu ambayo mlipaswa muadhibiwe akhera, kwa sababu mnamsumbua mtu mtukufu, nauliza masuala yasiyo na tija, lakini Allah keshasamehe. Baada ya kuleta katazo, kaambia hayo mliokushafanya nimesamehe. Fala taudu ila mithliha, kuanzia sasa komeni, msirudie mtindo huu, msiulize masuala ya aina hiyo. Wallahu ghafurun halimun, Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Ghafurun, anasamehe, halimun, ni mpole kwa waja wake. Yani wallahu wasi'ul maghfira, Allah ni mkunjufu wa msamaha, bimaana anasamehe sana. Mnamkosea mengi na anasamehe sana. Azimul fadli, Allah ni mwenye fadhila kubwa, wal ihsani, na ana ihsani kwa waja wake. Walidhalika, kwa sababu ya sifa zake hizo, afa ankum, amekusameheni hayo mlokushauliza. Walam yuajilkum biluquba, hata waadhibu, lakini msirudie tena. Wamepewa maelekezo ya kwamba kitendo walichokuwa wanafanya ni kibaya, hakipendezi, na mbele ya Allah ukifanya kisichopendeza unastahiki adabu, lakini wameambiwa msirudie tena, na hicho mlichofanya nimesamehe. Qad sa'alaha qaumun min qablikum, wenzenu waliopelekewa mitume kabla yenu walikuwa wamo wanaotabia kama hii, wanauliza masala ya ovyo huko nyuma zamani pia. Qad sa'alaha qaumun, walishauliza masala ya ovyo kama haya watu, min qablikum, walioletewa mitume kabla yenu. Kila umma nao una wapumbavu wake, yana raha ulize ulize tu maswala wala hayana faida. Wenzenu waliopita kabla yenu walikuwa wanauliza uliza masala ya ovyo, huwauliza mitume wanaoletewa wahai. Yani saala amthala hadhihi almasail, walikuwa wanauliza masuala yaliyo mfano kama haya. Qaumun qablakum, watu waliopita kabla yenu. Falamma utuha, walipopewa jawabu zake, wafuridat alaihim, alafu yale ambayo wameomba wakafaradhishiwa, kafaru biha, waliyaona magumu wakayakufuru, hawakutekeleza. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema thumma asbahu biha kafirin, halafu wakapambazukiwa kuwa ni makafiri.
Anauliza jambo, anataka jambo, anajihalalishia jambo, akishahalalishiwa linamshinda. Kitendo cha kumshinda kutekeleza ndo kinaitwa kufru. Kakataa lile aliloambiwa afanye. Ndo hiyo aya ikamalizia, thumma asbahu biha kafirin, hatimaye wakayakufuru, wakayakataa mambo ambayo waliyataka wenyewe. Unataka jambo alafu ukipewa unagoma. Unaona tatizo. Saru bitarkihimul amala biha, walikuwa baada ya kupewa kile walichokiomba na walipokiona kiko kigumu tofauti wakakiacha. Saru, wakawa bitarkihim, kwa kule kuacha kwao, alamala biha, kukifanyia kazi kile walichouliza. Saru kafirin, wakawa ni makafiri, yani wamekataa, wamegoma. Wadhalika, na kwa sababu hiyo, anna bani Israil, hakika ya hawa wana wa Israeli hawa, kanu yastaftuna anbiyaahum, walikuwa wakashikwa na jambo wanakwenda kutaka ufafanuzi, utatuzi kwa manabii wao, kama kile kisa tulichokisoma katika Suratul Baqara, alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Hujaona Muhammad habari za wale viongozi wa taifa la Israeli walipokwenda kwa nabii wao na wakamuomba awaombee kwa Allah wateuliwe kiongozi atakayeendesha harakati za ukombozi wa nchi yao. Wakati huo na Waisraeli wanatawaliwa, wamekuwa ni koloni la Wayunani. Ib'ath lana malikan, tuteulie kiongozi, nuqatil fi sabilillah, atakayeendesha harakati za kupambana dhidi ya wakoloni, tutapigana kwa ajili ya Allah. Wamekwenda kwa nabii, wameomba wateuliwe kiongozi ili awaongoze kwenye mapambano, wajikomboe, wawe huru, waachane na ukoloni. Qala, mtume wao akawaambia, hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Maana yake kawakatalia, jamani, mambo hayo msiombe, nyinyi si watu wa hayo. Inachotegemewa kwenu mkifaradhishiwa vita, jihadi, nyinyi si wapiganaji, hamtopigana. Mnaomba mfaradhishiwe mpigane. Ikifaradhishwa mtakataa, na mkikataa mshakosea kwa Allah, mmeikataa faradhi, mnakwepa wajibu wenu, mtaangamia. Bora stahamilini maudhi ya wakoloni, mtapata thawabu za subira, mtaenda peponi. Kweli mkoloni si mzuri, ana vitimbi, lakini na nyie si watu wema, mnachokiomba hamtokikubali, hamtokifanyia kazi. Tena wameshauriwa vizuri tu, wakaja juu. Qalu, wakasema, wama lana alla nuqatila fi sabilillah, tuna nini sisi hata tusipambane kwa ajili ya Allah? Waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina, si unaona nchi yetu tulivyodhalili, tunatolewa kwenye nchi yetu sisi na vizazi vyetu. Falamma kutiba alaihim alqitalu tawallaw illa qalilan minhum. Mtume wao kaomba akasema, labda jamaa wako serious, watafanya kweli. Walipofaradhishiwa vita wapambane, wakakataa amri, wakaipa mgongo. Illa qalilan minhum, isipokuwa ilishikwa na watu wachache tu, na hiyo ndo salama yao, kwa sababu walijitokeza wachache wakapokea amri, wakaichukua ndani ya nyoyo zao na wakaifanyia kazi, wakawabeba wengine wengi waliokataa. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa na tabia hiyo, kuhojihoji sana mambo, kuombaomba sana mambo kwa Allah, wawajibishiwe. Wakiwajibishiwa wanakwepa majukumu, wanakataa. Anna bani Israil, hakika ya wana wa Israil, kanu yastaftuna anbiyaahum an ashiyaa, wana wa Israeli walikuwa wanatafuta fatwa kwa manabii wao kwenye mambo mengi tu. Wanaomba hichi, wanaomba hichi, wanauliza hichi, wanauliza hichi.
Fa idha umiru biha, wakipewa maagizo kwenye walichokiomba, tarakuha, wanakiachilia mbali, hawakipokei. Wanaomba jambo, wakipewa wanakataa, nasema hiyo ngumu kumeza. Fahuliku, ndo maana wakaangamizwa, wakalaaniwa. Sasa na watu wa Muhammad wamekatazwa wasifanye hivyo vitu. Kila kilicho saizi yao washapewa. Amri zote walizopewa Allah hajaleta taklifu ambayo ni ngumu, haiwezekani. Wewe usitake ziada, hicho ulichopewa saizi yako, hicho chenyewe kinakushinda. Huna good performance kwenye hicho ulichowajibishiwa, tena unaenda kutaka vingine vikubwa zaidi. Ma jaala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala hamin. Hii aya bora tuiweke tuje tuisome kwenye lesson yake yenyewe peke yake. Tufikie hapo kwenye kuomba vitu ambavyo ukijibiwa, kuuliza vitu ambavyo ukijibiwa utakereka. Tuishie hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. I'lamu anna Allaha shadidul iqab, tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, ana adhabu kali. Wa anna Allaha ghafurur rahim, na pia tambueni mkikubali kujirekebisha na kurudi kwake, mtamkuta Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema, atawarehemu. Ma ala rasuli illa albalaghu, hakuna kwa mtume jukumu la ziada zaidi ya kufikisha kwenu alichotumwa afikishe. Hiyo ndo kazi yake tu. Mengine yake yeye mwenyewe binafsi, mambo ya ibada zake hayo anafanya mwenyewe, hamtaaradhi mtu, lakini jukumu lake kwa umma ni kufikisha alichotumwa. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah anajua mnayoyadhihirisha na anayajua mnayoyaficha, yani siri zenu wenyewe anazijua. Kila mtu ana siri zake akiwa faragha yake. Qul, sema ewe Mtume, la yastawi alkhabithu wattayyibu, baya na zuri hayafanani, hayako sawa baya na zuri. Walau ajabaka kathratu alkhabithi, ijapokuwa mabaya mengi yanavutia, utayapenda, lakini yanabaki kuwa ni mabaya tu. Fattaqullaha ya ulil albab, basi mcheni Allah enyi wenye akili. Achaneni na haya mabaya japo mnayapenda, acheni, muogopeni Allah. Na shikamaneni na yale mazuri mlioamrishwa, japo magumu hamuyapendi, lakini ndo mshaamrishwa, tekelezeni, ndo kumcha Allah. Fattaqullaha ya ulil albabi, mcheni Allah enyi wenye akili. La'allakum tuflihun, kwa kumcha Allah ndo huenda mkafanikiwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tasalu an ashyaa, msiulize ulize masuala kwenye vitu ambavyo intubda lakum tasuukum, mkidhihirishiwa jawabu zake zitawakera. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alquran, na mkiwa na tabia hii ya udadisi udadisi, kuuliza masala ya aina hiyo wakati Qur'ani inashuka, tubda lakum, mtajibiwa. Sasa hivi Qur'ani haishuki, huyo mtume hayupo. Kwa hiyo ukawa na masuala yako ya ajabu ajabu, aliyeulizwa atasema sijui, amekwisha. Lakini wakati Qur'ani inashuka na anayeulizwa mtume atapewa tu jawabu. Afallahu anha, hayo mlokushauliza Allah keshayasamehe. Wallahu ghafurun halimun, Allah ni mwenye kusamehe na ni mpole kwa waja wake. Qad saalaha qaumun, masala ya ovyo kama hayo walishauliza watu, min qablikum, waliopita huko nyuma kabla yenu, waliwauliza mitume wao. Thumma asbahu biha kafirin, alafu wakaja wakabadilika wakawa makafiri kwa kutokuwajibika kwenye walichoulizia. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.